Akiwa amebeba asali yake ya kwenda kuitumia akiwa shuleni, na baada ya kufika shuleni wanafunzi wenzake waliipenda asali hiyo na kusababisha awamu ya pili ya kurudi shule kuja na asali nyingi ambayo wanafunzi wenzake walimwagiza awapelekee. Hapo ndipo wazo la kuanzishwa kwa kijiji cha nyuki lilipoanzia, na mnamo mwaka 2012 kijiji cha nyuki kilianzishwa rasmi baada ya kufanyika kwa tafiti mbalimbali kuhusu ufugaji wa nyuki. Kufanyika kwa tafiti hizo, kwa sasa kijiji cha nyuki kinazalisha mazao mbalimbali yatokanayo na mdudu nyuki, tofauti na watu wengi wanaojua kuwa nyuki huzalisha asali na nta tu. Na kwa sasa maziwa ya nyuki, vumbi la Singida, sumu ya nyuki, gundi, mvinyo wa asali na mishumaa inapatikana kijiji cha nyuki.
2008 wakati amebeba asali anaenda nazo kidato cha tano. Anaenda nazo kidato cha tano, mama yake alimpa galoni 2 za kula yeye wakati yuko wapi? Shule, si ndio? Lakini nilipofika shule, wenzangu wakichukua uji walikuwa wanakuja wanakwambia niwekee kidogo, niwekee kidogo. Kwa hiyo asali zile galoni 2 ambazo zilikuwa zitumike miezi mitatu zilitumika ndani ya siku 2. Wakati naenda likizo nyingine, wale watu waliokula shule, kwa hiyo wazazi wao waliwaambia, mwambieni akienda likizo aje na zingine nyingi, atuachie hapa Arusha na wapi. Kwa hiyo nilipokuja likizo niliagizwa kama 15 vigaloni. Kwa hiyo nilipakia nikauza Arusha na Moshi, nikapata hela nyingi kuliko hela niliyopewa nyumbani ya matumizi. Hapo ndipo akili yangu ilipofikiria kwamba kumbe hiki kitu ni nini? Ni biashara.
Kuanzishwa kwa kijiji cha nyuki imekuwa ni fursa kwa wakazi wengi wa mkoa wa Singida na nchi kwa ujumla, kwani vijana wengi wamepata ajira na hata wazalishaji wengine wa asali wamekuwa wakienda kuuza asali yao kijijini hapo. Kutokana na umuhimu wa mazao ya nyuki katika mataifa ya nje, kijiji cha nyuki kimeendelea kutoa mafunzo kwa wananchi wa mkoa wa Singida na mikoa mingine namna bora ya kufuga nyuki kibiashara, ambapo awamu hii zaidi ya watu 700 wa halmashauri zote za mkoa wa Singida wamepatiwa mafunzo.
Shamba la nyuki lazima liwe limewekewa uzio, yaani eneo salama lazima liwe limewekewa nini? Uzio au fence. Sawa eh? Kwenye uzio hapa watu wameweza kusema sasa fence itaitoa wapi? Kule kwetu tumezoea mashamba tunazungushia nini yale makito sijui, si ndio eh? Kwa hiyo uzio unaweza ukaweka uzio wa namna hiyo. Pia unaweza ukatumia uzio wa fence, nguzo za zege, nguzo za chuma. Kwa nini tunaweka uzio? Kwanza unaweka uzio kwa sababu inamaanisha ndani ya hilo eneo kuna kitu kinaendelea. Kwamba mtu ukiruka, kwanza ukiruka tu uzio ukaingia ndani ni kosa, kabla hajakutana na nyuki ni kosa, si ndio eh? Kwa hiyo usalama wa mzinga unaanzia pia pale unapouweka. Tumeshasema ukiwa kule juu huwa ni nadra sana katika mizinga 100 au mingapi kushuka yote salama. Sawa eh? Ehe. Pia amesema nyuki na mazao yake. Sawa eh? Habari ya nyuki ya usalama wake nimeuzungumzia. Pia usalama wa mazao. Usalama wa mazao hapa anamaanisha unapoenda kuvuna. Sawa eh? Unaenda usiku, si ndio? Unakuta muda huo ndo kwanza mwingine ametoka kula hata kunao janaa vizuri. Bakteria nini na nini wengine bado hapo kwenye mikono. Unafika pale unafungua mzinga, anashika kama ilivyo asali, anachukua chukua, anaweka kwenye ndoo. Baadaye mnakamua mnatumia. Sasa basi kisasa au kibiashara itakulazimu kwanza unapoenda unaenda mchana kweupe. Pili, umevaa mavazi yanaweza kukukinga na kudungwa au kung'atwa nyuki. Tatu, mikononi lazima uvae nini? Gloves.
Baada ya kufanya utafiti kwa vitendo katika wilaya zote za mkoa wa Singida, tulibaini kuwa watu wanahitaji mafunzo kwa vitendo. Hivyo Mwenyezi Mungu amejalia mwaka huu tumeweza kufanya muunganiko wa utoaji wa mafunzo haya kwa wilaya zote za mkoa wa Singida. Mpaka sasa nyie ndio mnahitimisha watu 794 ambao wamepata mafunzo kama nyie leo. Makofi tafadhali. Kwa hiyo kijiji cha nyuki tulikuwa na plani ya kufundisha watu 700 kamili, Ikiwa ni watu 100 kila wilaya. Lakini bahati nzuri tumeweza kupata watu ambao wamezidi kwenye wilaya zingine. Kwa mfano kama Iramba walikuwa 140, lakini pia manispaa walikuwa 117 ya Singida na wengine wengine. Kwa hiyo tumeweza kufundisha watu 794 ambao watu hao pia tarehe 20 mwezi Januari watafika hapa, kila mmoja kukabidhiwa mzinga, vazi la nyuki pamoja na kifaa kinachojulikana kama mtego wa vumbi la Singida.
Malengo ya mafunzo haya ni kuongeza wafugaji wa nyuki na uzalishaji wa mazao yatokanayo na mdudu nyuki.
Walioko hapa ni wafugaji na ambao sio wafugaji, wafugaji wa asili na ambao sio wafugaji kabisa. Lakini watu hao 794 kwenye kila kata, kila kijiji katika mkoa wa Singida, basi watakuwa wafugaji wa nyuki. Kwa hiyo kijiji cha nyuki tuliona ni vyema tuwafundishe watu hawa kabla msimu haujafika katikati na wote. Kwanza programu hii ilikuwa ni ya kufundisha watu 300 mwaka huu na kufundisha watu 300 mwaka ujao. Lakini kwa kutambua umuhimu wa elimu hii mapema utamsaidia mtu mapema, kijiji cha nyuki kimeamua kutenga muda wake kuwafundisha watu wote 700.
Mafunzo haya yanafungua njia na kuongeza uelewa kwa wakazi wa Singida kuhusu ufugaji wa nyuki kibiashara. Matumaini kwa wanafunzi waliopata mafunzo ya ufugaji nyuki kibiashara ni makubwa kutokana na mbinu bora za ufugaji nyuki walizopata.
Kimsingi tumejifunza mambo mengi kuhusu nyuki, mizinga iliyo bora na namna ya kutundika mizinga, namna ya uvunaji wa asali na kuzalisha mazao mengine ikiwemo nta, vumbi la Singida pamoja na mazao mengine kama sumu ya nyuki pamoja na maziwa ya nyuki. Matarajio yangu nikitoka hapa si tu kwamba nitakuwa mfugaji wa nyuki, bali ni mfugaji wa nyuki wa kisasa na nyuki kwa maana ya kufuga kibiashara.
Mimi nimekuja hapa kujifunza ufugaji nyuki, lakini pia kabla ya kuja kwenye hii semina nilikuwa nimeshakuja mwezi mmoja mwaka 2021, nimekaa mwezi mmoja kujifunza ufugaji nyuki kibiashara. Kwa sasa mimi ni mfugaji nyuki kibiashara, na mafunzo haya nimejifunza namna ya kufuga nyuki kibiashara na nimejifunza namna ya kuvuna mazao mbalimbali ya nyuki, ambayo nimejifunza kuvuna poleni, nimejifunza kuvuna asali, nimejifunza kuvuna maziwa ya nyuki, nimejifunza kuvuna gundi ya nyuki pamoja na mazao mengine ya nyuki.
Pamoja na kuwa na matumaini ya kuwa wafugaji bora wa nyuki, lakini baadhi ya wanafunzi wakaahidi kwenda kuisambaza elimu waliyopata kwa jamii.
Mimi pia nitakaporudi kijijini kwangu, pia nitakuwa ni mshauri kwa wenzangu kwamba tubadilishe mfumo wa ufugaji wa nyuki, lakini pia nitawaelekeza jinsi ya kuchakata na kuvuna mazao ya aina nyingine nje na asali.
Wangu baada ya mafunzo haya, na nitakuwa ni mtu wa kwanza kwa vijana wenzangu pale Manyoni kwenda kuwashawishi au kwenda kuwaelezea kile kitu ambacho nimekipata mimi, then tunaungana, tunaweza tukatengeneza kundi kwa ajili ya kuanzisha biashara ya ufugaji nyuki kwa lengo la kupata faida, lakini pia na kwa lengo la kupata kuinua uchumi wa Tanzania.
Mafunzo haya yamefanyika kwa awamu mbalimbali. Baadhi ya viongozi walioshiriki kufungua na kufunga awamu hizo za mafunzo, wao wakawahusia wanafunzi hao na jamii kwa ujumla.
Kwa hiyo mimi nitoe rai ndugu zangu, na ninyi mmepata elimu. Maandiko yanasema sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Kama mmekuwa barua ya elimu ya nyuki, mkaieneze pia kwenye mazingira yenu. Jambo hili likao jambo mtambuka, likaendelee. Leo mmepata kijiji cha nyuki, unaenda kule Mahongo na wewe wape watu elimu ili angalau watu wainue kipato chao kupitia nyuki. Leo tumepata elimu hiyo kwamba nje na asali, nje na nta kuna vumbi la Singida. Lakini nje na asali, nje na nta kuna maziwa ya nyuki. Nje ya asali, nje ya nta kuna sumu ya nyuki. Nje ya asali, nje ya nta kuna mazao mbalimbali yanatokana na nyuki. Kweli tumepata kitu muhimu sana. Na sisi ndugu zangu niwahakikishie, Tutakapoitumia elimu hii kwa uaminifu, tutainuka sana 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 na familia zetu zitastawi.
Leo mmekuja hapa, mmefundishwa ninyi wote. Mtakapoondoka hapa, matokeo yake ni kwamba sio kwamba tunamtaja nyuki. Nyuki ameshamaliza kazi yake hapa. Sisi ndio tunakuwa mabalozi. Tuendeni kwenye saiti zetu tukafanyie kazi mafunzo ambayo tayari tumekwisha kuyapata. Tutaiona Singida ikipaa, sio vinginevyo. Amejaribu kutafuta uwezekano wa kufundisha mkoa mzima watu 794, sio haba, sio haba. Watu wamepokea elimu. Sasa twendeni tukaitumie elimu hii kwa faida ya maisha yetu. Zamani sio kila mtu hajui ufugaji wa nyuki, kila mtu anajua, lakini ufugaji tuliokuwa tunaufuga wa nyuki ulikuwa ni ufugaji wa kienyeji tu. Sasa tunahitaji kufuga nyuki kibiashara.
Elibariki Kiemi ni meneja wa kijiji cha Nyuki. Yeye anasema darasa huru la ufugaji wa nyuki linatolewa kijijini hapo, hivyo jamii ichangamkie fursa hiyo ya darasa huru.
Nitoe wito kwa wazazi na walezi kwamba waweze kuwaleta watoto wao, ndugu zao katika hii shule ya kijiji cha Nyuki. Inaitwa Kijiji cha Nyuki Open School. Unapata maarifa ya ufugaji wa nyuki kibiashara. Na ukifuga nyuki unapata faida kubwa zaidi kuliko na unavyolima mahindi. Na hii shule haihitaji mtu mwenye elimu kubwa. Sisi tunahitaji mtu mwenye akili timamu ambaye anaweza kaelewa jambo na kulifanyia kazi. Kwa mimi na waomba wazazi wawasihi watoto wao, wawalete watoto wao shuleni waweze kujifunza hii elimu kwa vitendo. Akijua kutengeneza mzinga, kuna maana inakuwa anaongeza nguvu kubwa kuongeza mizinga shambani na uzalishaji unakuwa ni mkubwa.
Mbali na kujishughulisha na masuala ya ufugaji nyuki, kijiji cha Nyuki pia kina mazingira mazuri ya kufanya utalii wa ndani kwa kutembelea maeneo mbalimbali yaliyopo katika kijiji cha Nyuki, lakini pia huduma ya malazi inapatikana kijiji cha Nyuki.